Namshukuru hiyo Yesu kwa ajili ameniokoa, amenilinda pamoja na nyumba yangu. Nimemuona tangu tulipoachana mpaka wa leo, nimesema yeye ni Ebeneza. Wacha tukae ndani yake na yeye pia azidi kukaa ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunarudi katika maandiko ya Mathayo 12 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 19. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo mtakatifu 12 mstari wa 6 mpaka wa 19. Ni jinsi vile Bwana alipokuwa anatumia wachumbe wake ama watumishi wake ama wafuasi, jinsi wanaotenda mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii kitabu yatuonyesha vile wanafunzi walipokuwa wanaandamana na Yesu Kristo, lakini walipofika njiani wakasikia njaa. Wakati waliposikia njaa wakatamani kukula, lakini wakati walipokuta kile ya kukula wakaanza mfurutano kati yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Walipofika lakini walijulishwa na Yesu Kristo jinsi watumishi wa Bwana walipofanya katika sehemu mbalimbali. Akawapatia mfano, akawakumbusha kwamba wanayokumbuka Daudi vile alipofanya katika hema la Bwana, akaingia katika hekalu ya Bwana akakula chakula, ama ile chakula ikikuwa imeandaliwa kwake, lakini ilikuwa imeandaliwa kwa makuhani. Zaidi hapo akawajulisha akawaambia, hamkufahamu ya kwamba ama kuona hata wale watumishi nilioweka mbele makuhani walisahau, wakafunja sheria isiyo yake wakiwa katika hema la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni wakati inafaa tujifunze vile tunaweza kuenda mbele ya Bwana ndio tupokee baraka, tusije tukapokea laana. Yeye vile aliyotupenda akatupatie mtoto wako wa pekee ili afe kwa ajili ya dhambi yangu na yangu yako, alitupatia mema ili tuishi mtu mrefu. Lakini kwa sababu shetani hakubali tuishi katika muda mrefu, ndio kwa sababu anaingia kati ya wanadamu, analeta majaribio na vikwazo, ndio sicho kamaliza hii safari. Katika hii safari lazima uombe Mungu sana akuonyeshe njia za haki na ukweli, kwa sababu unaweza kufikiri umesimama, kumbe ulianguka. Wakati Daudi aliposikia njaa, na yeye akaona heri aingie katika hema la Bwana akule chakula ya makuhani. Ikukuwa ifaa yeye akule ili yale ilikuwa imeandaliwa makuhani, ikawa kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe Mkristo umeokoka, uchunge sana usije ukafanya kitu kinaweza kuzuia baraka zako usije ukapokea. Unaweza kukwasa kiongozi, unaweza kukwasa mtumishi wa Bwana, uone siku refu badala ya kuona siku fupi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo ni heri kujichunga sana usije na ukakosana na Mwokozi wako, yule aliyekukufia msalabani. Utii amri zake na sheria zake ndio ukaishi siku mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu jina nzuri lasikika milele na milele, lakini mbaya lapotea milele na milele. Na manisache nikisema hivi, ukiwa wewe Mkristo umeokoka, lazima usimame imara katika neno. Na kila unasimama imara katika neno, lazima uhakikishe usicho ukamdhuru huyu Yesu Kristo alipokukufia msalabani. Yote unaofanya mbele ya Bwana yakuwe haki na mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sisi tunaokolewa kwa ajili ya neema. Na ikiwa wewe na mimi nimeokolewa kwa ajili ya neema ya Bwana, lazima ukuwe na mguso wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ukisema uko na neema kutoka kwa Bwana, una mguso, ni kazi ya ubatili. Lazima uonyeshane ya kwamba kweli uliokolewa na neema kupitia Yesu Kristo, ama uliokolewa kwa ajili ya wakati. Wakristo wengi wanaokolewa kwa ajili ya wakati. Tukiangalia vizuri, tukianza kusoma kutoka nyuma, yatuambia Daudi aliazi akaingia katika hema la Bwana akakula chakula ikukuwa imeandaliwa yeye. Yaani ni kumaanisha ya kwamba yeye alikuwa na mazoea na makuhani, hakukuwa na heshima kwao. Unaweza kuwa na mazoea na makuhani ukose kuwa na heshima, ukose baraka, upokee laana. Inaweza kuwa wewe mpendwa uchui, Unaona ni kawaida, lakini wacha nikwambie ni kawaida. Ili neno la Bwana lazima litimie. Kwanza mwanzo agano ya kale mpaka agano jipya. Yeye alipoingia katika hema la Bwana hakuheshimu kile kilio katika hema la Bwana. Aliona hata yeye anastahili kukikula, akaingia akakula. Lakini maandiko yaniambia ilikuwa ya hatia, lakini yeye aliona ni kawaida. Kawaida yake alikuwa na mazoea, hakukuwa na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona Wakristo wengi wamekosa heshima kabisa. Wanaona ni kawaida kuishi na kukula na kulala, lakini hawaoni ile ya gharama ya Yesu Kristo aliyowakufia msalabani. Hawana mpaka kwenda kwake, wanaenda kwa chini, kuna safari ya kwenda. Ni vyema wewe Mkristo uchukue ile uzito wa Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo aliamua kuja kukufia wewe na mimi, kulikuwa na uzito aina fulani. Alisema mimi nitaenda niwaokoe, lakini najua yule Baba aliyenituma ako na uwezo na mamlaka. Kwa hivyo ni vyema kuwa na mpango ama mpaka kwa kitu fulani ndio tupokee baraka. Wengi wetu tumekosa baraka kwa sababu hatuna heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa ni baba yake anaongoza katika nchi ya Kenya, lazima umpatie heshima ya uongozi wa Kenya. Utamuona kama ni baba yule anaingia kwa nyumba unampatia chakula, mpatie heshima kwa sababu ni kiongozi katika nchi ya Kenya. Mmenisika? Hata kinikiwa ni dada yako, ndugu yako, usimuone ya kwamba huyu ni ndugu yangu tuliozaliwa na yeye. Lazima umpatie heshima katika vile anaongoza katika nchi ya Kenya. Usione ni ndugu yangu tuliozaliwa na yeye, tukanyonya na yeye, lakini umpatie ile heshima ndio pokee kibali mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Turudi katika maandiko, Mathayo 12 mstari wa 6. Hiyo ni ujumbe nilikuwa nayo ya kiroho nilikuwa nawapea. Bwana Yesu apewe sifa. 12, Mathayo mtakatifu 12 kuanzia mstari wa 6 yatuambia hivi: lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, mngesingeliwalaumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii mstari yatuambia Bwana Yesu Kristo akajibu ya kwamba akawaambia kwamba wangejua ile hali katika hekalu ya Bwana, nani anafaa kuheshimiwa na nani anafaa kuinuliwa, ni yeye Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio muweza vyote, yeye ndio mwanzilishi na wa mwisho. Ndiye akasema ya kwamba, lakini nawaambia kwamba hapa yuko aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Nani akamwambia yeye aliye mkuu kuliko yule aliye mkuu katika hekalu. Na kama wangelijua yeye anataka rehema lakini sio sadaka. Jamani sache. Yeye rehema anataka uguso wa Yesu Kristo. Sio kwa chini unatoa kwa chini matoleo yuko, lakini ugushwe. Sio kwa chini unapima leo nikifika mahali pale nilikula mshahara shilingi 10,000 nitatoa shilingi 100 ama 200. Bana anataka uguso wa Yesu Kristo, neema. Wakati unapoomba ukitoka katika hema yako ama katika nyumba yako, unamwambia Bwana, sasa najiandaa kuingia katika hema yako. Na mahali pako na baada kuingia, nataka nione nguvu zako, nataka nione mguso wako wa Roho Mtakatifu. Unitangulie katika matoleo yangu, yale naenda kutoa yawe ya baraka katika maisha yangu na katika familia yangu. Ndio kwa sababu anasema nataka rehema, sio sadaka. Kwanza ukuwe na mguso wa Yesu Kristo, kwa sababu tuliokolewa kwa ajili ya neema. Yale yote ulio nao watoto, baraka zote ulio nayo ni kwa ajili ya neema ya Bwana, sio uwezo wako. Kwa hivyo chochote unaenda kumtolea, Mtolee kwa ajili ya uso wa Yesu Kristo. Sio kwa ajili unatoa, kwa ajili umeona mwingine anatoa. Kuwa na uguso ndani yako. Mwambie Bwana, natoa nikijua kwamba nimetoa. Vile yule mwanamke alipotoa ile hela alikuwa nayo. Hata wakati Yesu Kristo alipokuwa anatazama akiwa mahali yako, aliona kweli ametoa kwa chini ni ile alikuwa nayo. Anataka rehema, sio sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza lazima uguswe kabla hujaenda kutoa. Lazima unyenyekee mbele ya Bwana, umwambie Bwana, nahitaji katika uongozi wako niongoze vile katika matoleo yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mmoja akawa mgonjwa sana katika muda mrefu. Kwa sababu hadithi yake aliumia akiwa na miaka 16. Akawa kuumia ni wheelbarrow ilimwangukia katika tumbo yake. Lakini hiyo tumbo akaenda baada ya kufanyia operation akakaa miaka kuanzia miaka 16 mpaka wakati alipopata bibi wakazaa watoto wawili, hiyo tumbo tena ikapasuka, maini yakatoka yote nje. Kumaanisha wakati alipokuwa amekaa muda mrefu, hiyo shida tena ikahappen. Na alikuwa ameishi muda mrefu kuanzia 16, akaoa, akamaliza shule, akaoa, akapata watoto, na hiyo shida ikamweza. Kumaanisha ya kwamba shetani alikuwa anainterfere na maisha yake. Vile aliinterfere na Ayubu, wakati alipoenda kwa mbele ya Yesu akamuuliza, umeona acha mtumishi wangu? Kamwambia ni ile mali tu ako nayo ndio kwa sababu anakusifu. Kwa hivyo ukiona huyo ndugu shetani alienda akamwendea kumuonyesha ya kwamba hata hakupona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, imani yako inaweza kujaribiwa. Na katika hali ya majaribio katika imani ni chakula ya kiroho. Kwa sababu usipojaribiwa utajua ya kwamba Mungu wako. Usipotingizwa kidogo, ukikuwa na mastarehe, ukitoka kazini, ukila vizuri, ukilala asubuhi, hata ukiona yule jirani yako analala njaa, hakuna mguso utaweza kuguswa. Utaona ni kawaida. Lakini utajua ile kiatu anaofaa vile anaofinyika. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu aliporaswa hospitali ya Nairobi Hospital, alilia sana. Akaambia Bwana, ukiniponya nitoke mahali hapa, mimi katika benki yangu niko na 50,000. Hiyo nitaitoa ndio kanisa yako endelee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Muda sio mtu, muda akatibiwa, akasonwa, akapona, akarudi back. Wakati aliporudi kule kwa nyumba yake, akaenda akagudilia ile pesa, akasema Bwana, wewe ndio uliyenipea. Nataka munielewe vyema. Wewe ni mguso, ni neema, sio sadaka. Kwa sababu hiyo angekuwa angeenda kitambo, hata angekuwa na mamilioni ingemsaidia, lakini ni kwa ajili ya neema aliokolewa. Wakati alipotoa akarudi akapeana, akasema nataka kanisa ya Bwana ianze kujengwa. Baada ya wiki mbili akiwa kwa nyumba, ili mpasuko uze katokana mara nje. Alikuwa anaweka kitambaa kama mama akisuia, lakini alikuwa anatembea na baskeli akiwa na hiyo. Tena akarudi kule hospitali. Mkubwa wa hospitali akamuuliza tena, kwa nini? Unamjua ni mtu wa kuaso, lazima atafutie watoto yako. Akamwambia ni hivi tu. Akiwa anasuia hiyo tena akaenda akafanywa nini? Akasonwa. Shetani kumuonyesha bado sijakujaribia. Lakini akiwa kule kitandani akamwambia ya Bwana, Bwana, ukumbuke nilinena na wewe na nikatoa. Na vile nilitoa, na sasa shetani hajafurahia ile kutoa, nena nami kabla sijapona. Bwana Yesu apewe sifa. Anena na yeye kabla hajatoka mahali pale. Wakati Bwana aliponena na Albarkari, akasoni akapona. Saa hii tunasema ako hai. Pigie Kristo makofi. Ndio nataka kuwarudisha katika hili. Akawaambia ya kwamba mungejua vyema, nataka rehema, sio? Anataka uhuso. Chochote unaomtendea Bwana, chochote unaomtolea, kuwa na uguso. Usitoe ukiona ya kwamba unasaidia fulani. Usitoe ya kwamba unaona ya kwamba unafanya kazi ya zara. Kuwa na uguso. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kupitia majaribio mingi ukiona ya kwamba nafanya hivi, lakini masida iko mingi. Muongojee Bwana, usiongojee sauti ya mwanadamu. Kwa sababu sauti ya mwanadamu inaweza kupoteza. Anaweza kukuambia mbona unahangaika? Kama ni kuomba unaombanga, kama ni kanisa unaendanga, kama ni mbele ya kazi ya Bwana unafanya, kama ni kutoa unatoanga. Ni kwa nini hii vita? Tutafute solution B. Simama imara, umtetee Yesu Kristo. Kwa sababu majaribio yacha kwa ajili ya kutia nguvu na imani. Majaribio ilikuja kwa ndugu ikamtia nguvu, ndio kwa sababu amesimama. Kutoka miaka 16 mpaka akapata watoto wawili, ndio ile tumbo ilipasuka, lakini yako hai. Anamshibu Bwana. Ni nini wewe ndugu yangu inaweza kuzuia usimwabudu Bwana? Ni shida, ni majaribio, ni magonjwa, ni vita, ama ni nini inaweza kuzuia usimuinue Bwana mahali huko? Ni nini unaweza kufananisha na Mungu wako katika maisha yako yote? Na kuna wale wamelazwa hospitali kwa siku wanakunywa dawa moja 5,000. Na wanaambia leo nataka niwabadilishie, nataka nikubadilishie damu, na damu inakosekana. Wewe lakini unapoamua unakohoa tu kidogo unakuja kanisani. Lakini chukua hatua kuamua ya kwamba leo ukiingia mahali hapa uchukue kitu kimoja ama mbili inayochinga afya yako, ama unaweza kukuongezea masiku katika siku zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio wakati wanafunzi waliposasama wakanena mengi, wakawa wanasikia njaa, wakaingia kwa samba, ile mashuka ilikuwa huko wakatoa. Wengine wakalalamika, wakaona ni mbaya. Daudi alipotenda hayo alihukumiwa kuwa mwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Makuhani nao walinajisi hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jinsi gani makuhani wananajisi hekalu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi na wewe ndio tunaweza kufanya hekalu ya Bwana inuliwe katika jina lake. Lakini ukiwa kikwazo katika mbele ya mtumishi wa Bwana, anaweza kuvunjika moyo. Badala ya kuomba baraka, achilie baraka. Na malizaje nikisema lazima ni wewe na mimi tupate kusikilia ile kancho ya Bwana mpaka mwisho wa dawari. Tuweze kusimama na Yesu Kristo, ndio tuchenge hema la Bwana. Ichengeke ndani yako, ichengeke ndani yangu pia. Kumaanisha usicho kawa mzigo kwangu, na mimi pia nisiche mkawa mzigo kwako. Ndio kazi ya Bwana ikuwe rahisi. Ndio katika hali ya kwenda vita ipata kupiganwa vita vilio vyema, kwa sababu katika maandiko yaniambia vita ni yake. Kumaanisha kusikana mkono bila kukuarusana, safari inakuwa rahisi. Lakini kusikana mikono kukuarusana, safari inakuwa zito. Kumaanisha hakuna jambo lisilowezekana wewe na mimi tukiomba tukiwa kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi nimesikia uchumba umepewa na senior bishop. Kuna mtoto yeye wakati alipofanya mtihani alikuwa na imani yake. Yeye akasema kabla achaombewa ataenda kwa mtihani. Wakati alipoombewa akamaliza akipita akasema kwa sababu ni step nyingine lazima ombewe. Hiyo ni imani yake. Na wakati wa kuombewa after 4 years tena akapita. Akasema yeye anataka aende wapi? Nje kusoma, lakini akasema wazazi wameona hakuna pesa. Nani anapeana hizi pesa? Ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mambo imeingia ya kukurusa, ya kukuasika wakiwa watu wawili. Itaendelea. Itakuwa rahisi wakati mkono inasikana iwe choto yote, lakini isiwe baridi na ingine choto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwa ajili ya imani ya huyo mtoto ikafanya ako mahali yako. Na kwa sababu anajua ni Mungu aliyompea kuanzia mwanzoni mpaka mahali amefika, alikuwa na imani ataenda. Ubebe imani kama hiyo. Usione ya kwamba utafika mahali unafika. Usione ya kwamba sasa imefika mwisho.
Utafaulu katika maisha, katika ndoa yako, kwa watoto wako kusoma, jua ya kwamba Yesu Kristo ndio mwanzo na mwisho. Tukimtegemea, tukikaa katika upendo na imani. Maandiko yaniambia kwamba upendo hufunika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika maonyo ya Yesu Kristo alipoonya wanafunzi wake, ilikuwa onyo, ilikuwa na hali ya uzito fulani, ndio wapate kumtambua ya kwamba yeye ako kati yao. Na chochote wanaofanya wasifanye kwa ajili wameona, wafanye kwa ajili kwa muamini Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, chochote unaofanya fanya kwa ajili ya kumwamini huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mwamini huyo Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye anaweza kwa kila jambo. Akarudi akawaambia wajue ya kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Anataka rehema lakini sio sadaka. Ajue ya kwamba mwana wa Adamu ndio Bwana wa Sabato. Yeye ndiye anaweza kuwakilisha yote. Utatoka kwa nyumba yako ukiona jirani yako akiwa amesinzia amuki kwa kitanda, wewe unaoga unakimbia kwa kanisa. Lazima mshughulikie kwanza. Baada ya kumshughulikia upokee baraka kutoka kwake kabla hujaingia katika hekalu. Kwa hivyo huwezi ukapokea hekalu ukiwa kwa kanisani, lakini kule nje mambo yako ni ya giza. Mambo yako utendi vile Bwana anasema. Mambo yako haiende sambamba na neno la Bwana. Ndio tunasema ya kwamba lazima usafishe ndani kabla hujasafisha nje. Wale wanaosafisha nje wanaacha ndani, maandiko yatuambia kwamba wanajivalisha ngozi ya nini? Kwa hivyo hiyo Yesu Kristo yeye ndio Bwana wa Sabato, na yeye anataka rehema. Wakati wa rehema ni mguso wa Roho. Umeguswa wa Roho kufanya kitu fulani, ama unafanya kwa ajili ya kufanya. Lazima ukuwe na mguso. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia katika runinga mingi sana, unaona ya kwamba watoto waliofanya standard 8 wengi hawajaingia katika mashule. Unapata wengi hawajaingia kwa sababu labda ukosefu wa pesa. Kweli unaona ni ukosefu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapata wale wanahangaika huko na huko, labda hawapati kitu hata ya ukura. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukiangalia katika huyo ninga unaona nini? Ama unajisasia vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Ama unaona ni kawaida? Unapiga magoti unaombea mahali huko? Kinakufunza nini? Unahisi kwa ajili ya neema, sio kwa ajili ya mapenzi yako. Na chochote unaofanya unafanya kwa ajili ya uwezo wa Bwana, sio kwa ajili unachiweza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Katika hii taifa ama nchi yetu ya Kenya, tunayo na mambo mengi sisi Wakristo tunayokutana nayo. Unaweza kuokoka ukataliwe ama ukubalike. Lakini ukumbuka hata Yesu Kristo alikataliwa katika nchi yao. Ijalishi jinsi utaweza kukataliwa, lakini wewe ujue ya kwamba uko na nini ndani yako. Heri ukataliwa kwa ajili unatenda mazuri kuliko ukataliwa kwa ajili unatenda maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika hali ya kutafuta uso wa Bwana, lazima tuitafute ya kwamba tutatafuta tena. Hatubabaiki, hatubabaishi huyu Yesu Kristo, lakini tunaenda kwake ya kwamba tunaenda aturehemu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Yeye ukuja kwa wale wameosa mavazi yao ndani na nje. Yeye ukuja kwa wale wanaokiri wanasema, Bwana, ili jambo nilio nayo ni zito, nataka kulitenga lakini siwezi. Naomba unisindanie. Kwa sababu yeye hakuna jambo asileweza. Imani yako ndiye itatenda mapenzi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 9. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Huyo ndiyo mwana wa Mungu. Na tazama, umo mtu mwenye mkono umepooza, akamuuliza wakisema, ni halali kumponya watu siku ya Sabato wapate kumstaki. Hao wanafunzi wake walipokuwa wanaandamana nao, na hapo wakiwa wakifanya kazi ile Mungu alipokuwa amewatuma, wakiandamana na Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Walikutana na Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo na Masadukayo ni wale watu wanaokiri ya kwamba Yesu Kristo ako, lakini hawatendi mapenzi yake. Wanasema ya kwamba Bwana ainuliwe, lakini hawajui ni Bwana aina gani anaabudu. Uwezi ukamsifu yule mtu utendi kulingana yeye vile anataka. Unasifu yule mtu unatenda kulingana vile yeye anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoingia katika masinagogi, maandiko yanatuambia kulikuwa na mtu mmoja mkono alipokuwa na mkono wako ulipokuwa umeosa. Sasa wakaanza au Mafarisayo na Masadukayo wakaanza kuulizana kama yeye anaweza kufanya nini? Kumponya huyo mtu ndio wapate kumstaki. Chochote ujue ya kwamba unaofanya jema, Shetani hajafurahia. Lazima uifanye katika njia za imani na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila unaofanya jema, sio wote wanafurahia, watakupigia makofi. Wengine watasema unachifanya, wengine wanasema unafanya kwa ajili kwa ABC, wengine wanasema unafanya kwa ajili unachiweze. Hakuna mtu anachiweza, lakini tunafanya kwa ajili ya neema na mapenzi ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo alipoingia katika sinagogi, walimtazama wale walikuwa wanasema wameamini lakini hawatendi mapenzi ya Bwana. Wakaulizana maswali mbalimbali ili wapate kumstaki. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba hakuna jambo waliona ikiwa nzuri alipokuwa anatenda. Lakini kila wakati kwa sababu walijua ni mwana wa Mungu, walitafuta njia ya kumstaki. Kumaanisha hawakufurahia na jambo ile walikuwa wanataka aifanye. Labda umeokoa mwingine alikuwa anaenda kuangamia, lakini unaona watu 3,000 walitaka angamie, watakutafuta wakumalize. Kwa sababu walikuwa wanajua wewe utaisha, yule ataisha. Lakini wewe mtu mmoja umeingia kwa watu 3,000 umemuokoa, watakutafuta wakumalize. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile kitendo alipokuwa mwana wa Mungu akufanya ikufurahisha. Wengi walitafuta njia ya kumstaki ndio wamuondoe. Inaweza kuwa kule ulio kazini umepandishwa cheo, sio wengi watakupigia makofi. Hata wale ulisikia mkono ukawaingiza, wataanza kuteta, watasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale uliosaidia wakati wa shida watasahau. Watapiga mikono ya kwamba yule Eren angeenda mbele ndiye apate kutusaidia zaidi. Watakutafuta ile walitafuta mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata watakumbuka yale mazuri umewatendea. Watakuwa na ile roho ya wivu ya kukutafuta na kuongea mengi juu yao yale maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watangia wasema hata hiyo certificate uko nayo sio yako, ulinunua. Yaani watatafuta njia kwa ajili ya kutoa, lakini hawatakumbuka mahali ulipokuwa umewatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni kitu gani? Ni ile baraka ulio nayo hawaitaki. Lakini hata wakikutafuta wakumaliza hawataipokea. Kwa hivyo shetani ni mjanja. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu ainuliwe. Shetani ni mchanja, kwa sababu atakuonyesha tuko pamoja na wewe, lakini ili yeye ako mbali na wewe. Yesu Kristo wakati yule alipomsaliti mmoja wao, alimkaribia akamfanya nini? Alifanya nini kwake? Alimbusu. Si alimbusu kwa chini, alikuwa anampenda. Aliambia wale mkiona hivi mjue ndio ye. Hey. Nafikiri ni wengi watafurahia ikiwa umeinuka. Unafikiri ni wengi watafurahia ikiwa watoto wako wanaendelea kusoma? Ni wengi hawatafurahia. Hawatakupigia mikono. Wainame wasema ni asante, kwa sababu mtoto akiwa tumbo ya mama ni wa mama, lakini akishatoka ni wa watu wote. Nani anajua hivyo? Amjui? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jaribu upige huyo mtoto ni wako, bahati mbaya akufe, utafungwa na serikali. Mob justice itakupiga mpaka ukufe na wewe, na ni mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Alipoingia kutenda kitendo ya uponyaji, wengi hawakufurahia, watafuta njia ya kumstaki. Bwana Yesu apewe sifa. 11 akawaambia, ni mtu yupe miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, naye yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiye musika atamuopoa? Mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba ni siku ya Sabato alikuwa anaenda. Anaingia sinagogi akiponya. Anaenda akipeana ujumbe. Anaenda akifundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokaribia wagonjwa, yule aliyekutana na magonjwa, wale waliotazama kutoka mbali. Unajua hata ukiwa mbaya, sio watu wote wanaweza kukataa. Hata mbaya ako na rafiki yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa mzuri ako na rafiki, na mbaya pia ako na rafiki ya. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ukiona Jonathan alikuwa rafiki ya nani? Jonathan alikuwa rafiki ya nani? Ya nani? Daudi. Lakini Daudi, baba ya Jonathan, alikuwa adui wa Daudi. Ukiona ya kwamba Jonathan wakati alipo, yani huyo babake wakati alipokuwa amepangia Daudi maovu, mtoto wake alikimbia akamuibia si. Kwa hivyo uwe mbaya, uwe mzuri, kila mtu ako na rafiki yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika ile hali Yesu Kristo alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, kuna wale hawakufurahia ile jambo alikuwa anatenda. Kuna wale walikuwa wanafurahisha. Ndio nawaambia sio wote watakupigia makofi ati umesomesha watoto. Wataonyesha kwamba ile kazi ya mchengo na anatomesea watoto, watakupaka matope. Lakini vumilia. Vumilia. Wengi wataongea maovu juu yako. Watasema ile 17,000 ndiyo anatomesea watoto. Ile shilingi mchengo anaenda siku moja anarudi ndiye anasomesha. Watakuwekea mengi. Lakini fanya nini? Vumilia. Ngojea sauti ya Bwana, kwa sababu sauti ya mwanadamu inaweza kuvunja roho. Sauti ya mwanadamu iweze akakuchenga. Sauti ya mwanadamu iweze akakuinua. Lakini sauti ya Bwana Yesu Kristo itakuinua. Wataongea mengi juu yako, watanena maovu, lakini wewe sikiliza sauti ya Bwana. Na wangeachiliwa kuwa machokora, wangeongea mengi. Ukikaa katika nyumba ya nyasi, wanasema hii miaka yote amefanya kazi, mbona hajachenga? Ukikaa permanent, watasema umeingia katika kanisa gani? Ile mbaya. Kwa hivyo sauti ya Bwana damu ukitegemea itakuumiza Bwana. Hata uliza ni kazi gani amefanya haraka, amechenga nyumba ya rumu 6 na mbona na hana kazi, nasikia kazi yake ni kuasara. Yaani shetani anafurahia sasa hilo kwa shida. Na ukikaa kwa shida anaanza kucheka. Na mara kwa mara anasema shetani hapitii kwa Chunga yule mlio naye karibu. Ambia Bwana, nipatie hekima na busara na uelevu ya kutambua ni nani aliye na roho yako, ili kila jambo unayofaa ongea niongea na hekima kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Sio mambo yote unayoweza kufanya kuwe successful upigiwe makofi. Kama unaongojea upigiwe makofi, utangojea ucheke. Hata unaweza kuwa mtu mkubwa Kenya hii, uende katika bomo yenu ubadilishe hali ya umaskini, lakini hawatakupigia makofi. Ni uongo ama ni ukweli? Watasema hata hii pesa amefanyia hii maendeleo ni kama aliingia katika ile dini mbaya. Umeona kuko aje? Iko hivyo. Kama unajua nataka ufunguke macho uone, na Mungu akupatie ile macho ya kiroho ya kwanza. Ukisikia mambo kama hayo, wewe ndio unajijua vyema na Mungu wako. Kwa don't care. Lakini ukianza kuwaza na kuwazua, unasema nilifanya hivi, mbona wanaongea hivi, utaumia na utakufa waache. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Yesu yeye ni mwema, habadiliki kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kumtendea yaliyo mema sahihi, baada ya mwaka mmoja ama miezi 3 abadilike. Lakini nakuambia kwamba usijali kwa hayo yote. Kuna jambo inayoweza kuja kukujenga kiroho, jambo inayokuja ili upate kuinuliwa kwenda ng'ambo ingine. Kwa hivyo ukihangaika, ukisikiliza sauti mingi, utasimama mahali pale ukose mwelekeo wa Yesu Kristo. Akisema unamwambia ongezea kusema, kwa sababu atasema na arare. Ukikaa ukianza kupiga hesabu vile mmetoka na yeye mpaka mahali mmefika, utasema sio yeye, lakini wacha nikuhakikishie ni yeye, kwa sababu shetani atembei kwa hewa. Lazima akuletee yule rafiki yako apate kukukwaza, ndio upate kumsahau Yesu Kristo. Kwa hivyo usikubali kikwazo ikutoa katika Yesu Kristo. Usikubali maongeo ya mwanadamu ikupoteze laini ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watanena wengi. Wewe waambie hiyo maendeleo yote nimefanya iharibu. Uone kama ataiharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ndio nawaambia hata Yesu Kristo alipokuwa akienda kufanya hayo yote, kuponya, wakati walipokutana na yule alipokuwa ameosa, hawakufurahia kwa sababu walijua yule walikuwa wamemtesa kwa muda mrefu. Na mbona anaelekea mahali pale? Walitafuta njia ya kumstaki huyu Yesu Kristo, ati ametenda maovu wakati wa Sabato. Lakini Yesu Kristo ndio mkubwa wa Sabato. Yeye ndio tamaraki, yeye ndio okoa, yeye ndio uponya. Walifika wakachiona, hawakumuona yule aliyemkufia msalabani. Kwa hivyo wewe uombe sana usije ukachione wakati wako, lakini muone yule Yesu Kristo aliyokufia msalabani, muone yule aliyokuongoza, muone yule aliyokukufia, muone yule aliyokutoa katika shida wakati ulikuwa na vita, wakati ulikuwa mgonjwa, wakati ulikosa namna ya ukula na ukula, alikusaidia siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasema ya kwamba usisikie sauti mingi itakutoa katika utakatifu wa Bwana. Kifanye kama uelewi, ambia Mungu lile linaokuja linaweza kunitoa, niingie iende mahali fulani. Watasema mengi juu yako, hawatafurahia. Alipoenda kufukuza mapepo, walisema anafukuza mapepo kwa jina la nani? Hawakukubali, na alikuwa anatenda mazuri. Kwa hivyo wewe unataka mwanadamu kitenda mazuri akupigie makofi? Bwana Yesu apewe sifa. Wataongea mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Watasema umefanya hivi, umeingia fulani, ndio kwa sababu unafanya hivi. Hapana, ni kwa ajili ya neema. Kila jambo unayofanya wewe mwanadamu lazima kuwe na uguso wa Yesu Kristo. Sio kufanya kwa ajili ya wakati, ni kufanya kwa ajili ni Bwana anataka ufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo kucha wakati ufaro. Yesu Kristo yeye ukucha wakati wake, harakizi wala kuchelewa. Wakati anaotaka kunena nawe, sio lazima anene kwa sauti, sio lazima anene kwa ndoto.
Anaweza kukuongoza katika fikira Bwana. Bora fikira zako zilio safi. Fikira zako siwe safi mbele ya Bwana. Ndio nasema wakati mwanadamu unaotubu ama Mkristo, tubu fikira na mawazo yapate kibali machoni pa Bwana. Wakati unaopokea ripoti kutoka kwa yeye, unajua ni ripoti yake umepokea. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anataka rehema lakini sio sadaka. Anataka mguso kwanza. Unajiachilia kwa Bwana. Tunaambiwa sasa tujitakasa, tunaenda kutoa matoleo. Wakati unainama kumuita unamwambia Bwana, kile nilienda kutolea kikuwe kitakatifu mbele yako. Kile unaenda kutolea wewe ndio unajua vyema vile nimekutolea. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe kama wale wanafunzi walikuwa wamefunikwa kiambazi wakati walikuwa katika nchi ya mateso. Tuwe watu tumefunguliwa kiroho. Tuwe watu tunamjua huyu Yesu Kristo. Tuwe watu tukijua ya kwamba ukitenda hili ni mbaya na ukitenda hili ni nzuri. Tuwe watu tumeelewa hii Biblia kuanzia Agano ya Kale mpaka Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Akawaambia 12, je, ni mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni herari kutenda mema siku ya Sabato. Kwa hivyo kile chema unaotenda wakati wa Sabato unahesabiwa kuwa mwenye haki. Lakini ukianza kwa nyumba, anza kuwa uko na noise makers mingi kwa nyumba, baadaye unaoga, unakuja kanisani, unaona aje? Bwana Yesu apewe sifa. Mnavurugana, mnaambiana mabaya, unasema hapana, hii unatoa ni mingi, hii unafanya hivi na mingi, na unaingia kwa kanisani. Unaona aje? Baraka itakuwa mingi. Ndio tunaambiwa wakati unaingia hema la Bwana, unataka umejitolea, umekuwa na uguso wa roho. Unasema Bwana, katika naenda katika hema lako, naenda ya kwamba sitaenda tena. Inaweza kuwa naenda itakuwa last day ya kwenda kuonana na wasirika wenzangu, lakini uniandalie yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Katika mama wako wa kiroho ni mingi alikuwa ananifunza. Aliniambia ikifika Friday unaanza kujitakasa. Sio ya kwamba hiyo kuanzia Monday siombi, naomba. Lakini ukianza kujitakasa, unajitakasa na kwamba hujajitakasa tena. Kuingia katika hema la Bwana. Inaweza kuwa ulikuwa sana kwa nyumba, inaweza kuwa mtoto alikukasirika ukanena ambayo uliona ni kawaida ya kujibu mtoto wako mbaya. Inaweza kuwa mmechubiana mbaya na jirani yako. Inaweza kuwa umekuta nguo ya jirani yako umeisogeza na miguu. Si mama unafikiri hiyo sio dhambi? Hakuna dhambi ndogo mbele ya macho ya Bwana. Unairuhusa hivi kwa juu, kwa chini unamjua vile alivyo. Unasema hiyo sio dhambi. Yule amenena na yule ameua, njia yao ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana mmoja akaongea nami jana mwendo wa saa 2, akaniambia kuna kiongozi fulani amenikosea, lakini nataka kunena, lakini sitaki kumkasirisha Mungu wangu. Niko na hasira, nataka kunena, lakini sitaki kumkasirisha Mungu wangu. Anamaanishaje akisema hivi? Leo anaingia katika kanisani kumwabudu Bwana, lakini kwa vile anajua ya kwamba usita wa Yesu Kristo wa kumuokoa na kumulinda, hataki kukasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu kijana kiangalia alikuwa miaka ya kama ya miaka 24. Mkubwa. Lakini wewe unaona umekaa muda mrefu kwa kanisa, umefundishwa, umehubiriwa, lakini unaona ni kawaida. Kutusi mtoto wewe ni kama mama yako. Yaani unaona tu ni kawaida ya kutusi mtoto kwa jini ni wa? Kwani mama yako ako vipi? Mama muko? Mama yako ake vipi?
Utaona ni kosa umetenda. Unaona ni kawaida kwa ajili mtoto ni wa. Na asubuhi yake unaingia katika hekalu ya Bwana. Na unajua hiyo mmea umewekwa ndani ya mtoto inamea. Atakumbuka wakati akiwa mkubwa asema, baba aliniambia niko na tabia kama ya mamangu. Tabia ya mamangu ni tabia gani? Tuko. Kuna mambo mengine inakuwa umekuwa disqualified kukaribia Yesu Kristo. Lakini wewe unaona ni kawaida. Kusongeza nguo na miguu ni dhambi. Ukiwa unapenda jirani yako ungeinama, umwekee juu ya kamba, sio kuiruza hivi. Na wewe je, mama, maji iko wapi? Namwambia ndio hiyo. Hiyo ni dhambi. Dhambi wa mama. Kurusa na mguu. Na nani hajawahi kufanya hivyo? Angalia. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Tungejua gharama ile Yesu Kristo aliposulubishwa msalabani, hatukumkosea mbele yake. Na hakuna dhambi ndogo na kubwa mbele ya Bwana. Dhambi zote ni sawa. Kunena, kutazama, kuwaza, umetenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 13. Kisa akamwambia yule mtu, nyosa mkono wako. Akaunyosa, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo kutoka wakafanya sauli juu yake jinsi ya kumwangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo alipotazama mafikira ya Mafarisayo na Masadukayo, lakini hapa wanaelezea Mafarisayo, aliwauliza ni jambo gani iliyo halali, ni kuponya ama ni kuangamiza? Kwa hivyo kuponya wakati wa Sabato sio dhambi. Kutenda yaliyo mazuri kwa ajili ya mpendwa wako, jirani yako, mtoto wako sio mbaya. Kwa hivyo usiturumu mtoto ndiye kwa kanisa useme ulikuwa unarekebisha mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Useme ni wako. Uwa yeye utajua sio wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani na yeye anapenda kuingilia wakati anajua unakuja kutafuta baraka. Analeta kisirani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo alipotambua fikira zao, ndiye aliwaambia ni halali kufanya hivi. Ni nini iliyo kubwa kuliko mwanadamu ama kuliko kondoo? Bwana Yesu apewe sifa. Alipotazama mawazo yao ama fikira zao, yeye aliendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Akatenda ishara ya yule mkono ukawa msafi kama yule wa pili. Lakini Mafarisayo wakati wakatoka wakafanya sauli jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, wakaponywa wote. Wakati Yesu Kristo alipotenda hayo kumponya yule alipokuwa na mkono ulipooza, tunaambiwa hao Mafarisayo wale wanasema ya kwamba wanamjua huyo Yesu Kristo, wao ukiwaambia Bwana asifiwe, wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini hawajui ni Bwana aina gani wanaabudu. Lazima ujue yule unaabudu anafaa kuoviwa, anafaa kupendwa, anafaa kuheshimiwa, kwa sababu yeye alishinda kifo na mauti kwa ajili yako na yangu tupate kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mafarisayo wakati walipotambua haya yote hawakufurahia. Ndio nawaambia hapo mwanzoni, unaweza kutenda kitendo katika huko kijiji unaokaa, sio wote watafurahia. Kuna watu walikuwa wanaangalia ya kwamba tutaona ile familia vile itaendelea, lakini wewe uenda tu uchukue mmoja na ufanye kufanya kitu ya maana kwake, lakini wale 3,000 hawatafurahia, watakutafuta wakuangamize.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo chasa yao walitaka ile familia angamie. Wao walitaka ile familia isionekane. Lakini kwa sababu walijua wewe ndio ufanya hivyo, watakutafuta. Ndio tunaambiwa ya kwamba tusame katika maombi. Ndio ya kwamba tunaambiwa ya kwamba tukae katika neno. Kwa sababu ukisama katika maombi inaandamana na neno, ujue yeye Yesu Kristo anataka nini. Lakini maandiko yatuambia yeye alipoona haya alifuata njia akaondoka, na watu wengi wakamfuata na wakapo. Kwa hivyo ile vitisho ya Mafarisayo kumzuia. Kwa hivyo vitisho isikufanye ukatae kupatia jirani wako usaidizi. Vitisho inayofanywa isifanye ukatae kusaidia mtoto wa jirani yako. Yale yanaongewa maovu, wanaweza kuchochea wasema yule ni mchawi, yule anayesumbua watu kwa ukoo. Yaani wanaongea kwa ajili asipata usaidizi mahali popote. Yaani wanaongea jinsi ya kubomoa wengine, hata mtu akiwa na uwezo asimsaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Wanataka tu ukae ustaki mahali huko. Lakini saa ile watakapogundua umefanya, watatafuta wewe. Lazima ukae kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka ya kwamba wanadamu wa Kristo wengi walipoteza upendo. Na katika maandiko yaniambia upendo ndio sheria kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo kama angekuwa na upendo angetufufia. Alikufia mchawi, mugango, mwishi na kila aina ya mtu muovu. Hakukuja kwa wale watendao maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi nataka kutoa hadithi moja, sio ya mtu. Wakati tulipohamia mahali tuko, ni watu wengi unajua ukiona. Kuna mama mmoja alikuwa anapenda kutembea, tunaongea naye, lakini mama mmoja akanikuta kwa njia akaniambia, umekaribisha yule mama kwako? Namuuliza, mzuri yako wapi? Yesu Kristo alikuja kwa wenye utenda mao. Akaniambia huyo mtu atembei kwa nyumba ya wengine. Akaongea mengi, ngampatia time aongee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ngamwambia huyu mbaya ndio nataka nihubirie ajue neno. Kuja kufanya investigation yangu ya kiroho, kukaonekana sehemu hiyo kulikuwa na madhabahu ilikuwa imefunga watu. Kitu kimoja, wasisomese watoto. Hiyo ndio walikuwa wameweka. Watoto wasisome, wakuwe changiri huko. Mtoto asienda afaulu. Mahali pale wakaniambia huku kama umeingia mahali huku tunachangia mtu anayokufa, lakini sio anaenda kusoma ama warusi. Shetani ashindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ngamuuliza unasema nini? Ngachua kuna madhabahu mahali pale kila wiki kansa ilikuwa inaua wamama. Kila wiki, sio kusema naambiwa, kila wiki. Ikawa kunachukuliwa hatua ya kuomba. Muda mrefu ni wa kuomba. Mungu anaweza kusuma mahali usema, hata nilitoka Nairobi nilikuwa na mastarehe, nikakaa kuja huko chini nimesumbuka mateso. Wewe kama uko mahali pale kulio na vita, kulio na giza, simama imara, ombe Mungu. Mtu anaanguka chini, unasikia ameaga. Wiki ikiisha, mama fulani ameshikwa na kansa, asialienda akapata ni kansa. Akakimbia anavunja damu, akapata ni kansa. Wamama walisa ngawaambia, hii ndio maisha mnakaa. Kwa hiyo mchue Mungu. Mnasema amchangii watoto wasome, amchangii harusi, mchangie vifo. Na mimi si kifo sitachangia hapa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tangu tuliweka magoti na kuomba, Sijawahi kuona mama akikufa na kansa. Tangu tuo hapo sijaona mtoto akilemewa kwenda shule. Nasema wachangii watoto. Kwa hiyo wanachangia kifo. Na hiyo kifo ni ya shetani, unajua ukisikia hapa hatuchangii. Mimi nikawaonyesha, nikamwambia atakuwa mmoja wao wa kuchanga hapa na mtatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Umeshawahi kuona shetani akitembea? Wewe hujawahi kumuona, unasikia. Na ndio nakwambia shetani uombe sana. Shetani atembei kwa hewa. Yule anayojiita rafiki wako wa ndani, ndiye atakumaliza. Utawezaje kujua kama atakumaliza kama wewe uombi, useme kwa maombi, usimame na neno? Utaona ni rafiki tu. Hata kukupangusa atakapopangusa. Hata viatu ukimwambia atakuvumilia. Hujawahi kuona shetani akitembea? Anakupangusa. Anakuambia sasa usifanye kitu yote, kaa. Sitaki musikie. Nataka muombe sana mchionee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ati huyo ndugu yangu nilisaidia hivi, nikasomesa hivi, nikamshughulikia kila kitu, hata mavazi yangu nilikuwa nafaa, ndiye anatenda haya yote, ndiye anamalizia boma, ni yeye. Kwa sababu ulikaa naye kwa ajili ya wakati, ukukaa katika maombi. Kwani shetani anatembea hewa? Shetani atembee kwa hewa? Bwana Yesu apewe sifa. Shetani utembea kwa mwanadamu. Yule amegeuka, ameasi Bwana, anaanza kufanya. Ndiye anatumika kuwa wakili kwa wale watu wanaomtambua Bwana. Lazima akutingise uone. Kwa hivyo sio kila kimoja unaweza kufanya wengi wakupigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu kufuruta kwa ile boma imekwama. Uchukue hata mmoja usaidie, uone vile unainukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wataongea wengi. Ukikataa kusikia watarudi kwa ile boma. Wasema hata hii pesa unasaidiwa nayo, mtoto anasomeshwa nayo, si ni ya mapepo. Unaona? Unajua ni nini wana target? Wakumaliza wewe ulio mnyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo atakutafuta shetani kila zaidi. Akiona wewe uelewe, ataenda kwa ile mishishi apate kuingoa. Ataingoa imalize ikiwa wewe usimami kwa maombi na neno. Ndio napenda kusema ya kwamba usisikie sauti ya mwanadamu, kwa sababu itakuvunja moyo. Na ukiona saidi hiyo, chama mingi iliyo nao, machama mingi imefunguliwa 5,000, 4,000, 6,000, ni wakati mtu anakufa. Imefunguliwa, imewekwa. Inakuongojea wewe cheni ukufe. Na hiyo kifo inaenda round kwa boma. Mnaweka kwa account. Mnawekanga kwa account. Sisi hatuandalii maovu. Mimi nataka sasa hivi mwanze kuweka account ya wanafunzi wakipita wanaenda baadaye ya kustruggle. Si ndio? Sisi hatuandai vivyo. Tunaondoa Mungu akiwa hai atembee ndani yetu. Atende miujiza. Tumalize hii miaka Ibrahim na Sara walimaliza. Kwani kuna nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Mungu ni Mungu asiyobadilika. Isipokuwa si mimi na wewe tubadilike ndio atuache. Lakini tukisimama katika neno na tukumwabudu katika roho yake na kweli, hakuna shetani atakaribia kwetu. Kwa sababu kitu kimoja shetani anaogopa maombi. Akaribii kwa mtu anayeomba. Wacha ile maombi unaomba ukikuwa unaendelea kukula. Maombi ya nini? Ile maombi ya kwamba utaomba tena. Mama wangu akiwa alikuwa ananiambia, Esther, ukiomba unainama ya kwamba utainama tena, unamuita Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua kuna kitu sikutaka niongee lakini nasikia nasukuma niongee. Kuna kitu ilifanyika katika hii wiki Mimi nikikumbuka nalia machozi na mshukuru Bwana. Kwa sababu ya kuokoa mtoto mmoja alikuwa anapotea. Hakuna ombi unaweza kuomba na imani iweze ikajibiwa. Maombi yenye jibiwe ni ile changanya. Leo unamuonyesha Feni unampenda, kumbe humpendi. Nataka kumwangamiza. Unampenda kwa ajili ya wakati. Wakati unamwambia Feni nikopese 5,000 akupea, hiyo ndio upendo. Lakini muda sio muda, kwa miezi mbili umesahau Feni kama alikupatia nini? Hiyo sio upendo. Upendo ni ile nitakano uwa una upendo ishidi kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo ifanye nini? Ishidi kuendelea. Na yeye Mungu wetu anataka yule anakaa katika upendo na roho ya kusamea. Sio yule mtu wa kujiona kwa ajili ya wakati anasahau mahali ametoka. Usije ukasahau mpendwa mahali ulipotoka. Mimi nasikia mnaambiwa picha kila wakati. Mnaona tu ni jokes, lakini sio jokes. Kasi ya roho ni kasi ya roho. Inaenda kwa yeye anatukumbusha vile tulivyo, labda tumesahau. Sio labda tumesahau. Uangalie utafakari hayo yote. Ukiangalia ukitafakari, uiname chini umuite Bwana. Mwambie Bwana, mimi ni muasi, mimi ni mwenye dhambi. Naona wahali uliponitoa nilikuwa nimefika hapa. Nasema wewe ni Ebeneza. Najua wewe unaweza. Kama nimefika hapa jinsi nilivyo, mahali nimeenda kinyume unisamee. Mahali nimedhulumu mjane, yatima na maskini unisamee. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali nimeenda kinyume cha mapenzi yako unisamee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo hiyo picha sio kitu mbaya sana, ni kitu ya kutukumbusha. Bwana anatuambia tuangalie hiyo picha. Kama mimi nikiangalia, nilikuwa nakaa kiwa shule viraka 6 kutoka nyuma nikitembea chini. Bwana Yesu apewe sifa. Labda wewe ulikuwa unalalia ile blanketi kubwa, sio wakati wangu. Na mimi wanafunzi mko, labda blanketi kubwa iko kwenu na hii iko, si unaona hata mchana tunaiona, lakini hii kuona ngumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hii ilikuwa imefika kwa mtaa, ilikuwa inafika kwa town peke yake. Lakini wewe unaiona, hata wengine hawasimi wakilala. Anasema mami, dad, mimi sitaki kulala kwa giza. Hizo tunakuwa tunalalia ngozi ya ng'ombe. Ninafika na ile vitambaa imeshonwa, nguo zimezeeka, unajifunika naye. Shukuru Bwana. Kiwa kuna baba na dadi amefika wakati wanakujali. Patie heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ukiwa ulitoka mahali potoka, mshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Umwambie Bwana ni asanti kwa yale yote nimepitia, nimefika. Wacha nione huyu jirani kama mimi. Wacha nione icharisi ni kabila aina gani? Icharisi ni ukoo aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Huo ukiangalia ukoo, ukiangalia kabila, umepotea kwa Kristo. Kwa sababu alisema ya kwamba upendo kwa watu wote. Ukiangalia kabila, ukiangalia umepotea, umepotea ikiwa wewe unasema umeokoka. Ukweli na kuhakikishia. Ati unasema hii kabila sio yangu, hii ukoo sio wetu, huyu sio relative, umetoweka. Nafaa utubu vizuri. Kwa sababu hiyo Yesu Kristo angekuwa amepagua, amefanya hivi na hivi, mimi na wewe hatungepata ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wakati walipofahamu ya kwamba wakifanya Sauli juu yake jinsi ya kumwangamiza, na Yesu Kristo alifahamu, akaondoka huko, na wengi wakamfuata na akawaponya. Haleluya. Akawatakasa wasiwadiririshe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, naye moyo wangu uliopendezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo alipotenda hayo yote, aliwaonya wasije wakafanya nini? Mpaka ile itimie iliyonenwa na nabii Isaia. Kwa hivyo mimi nimeona katika maandiko unabii chanza leo. Ilianza wakati wenzi wa nani? Wa baba yetu Ibrahimu. Baba wa taifa. Ndio ilianza. Kaambia mnyamaze tu mpaka unabii itimie ulio neno na nabii Isaia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Yesu Kristo hakutaka kuchinua, lakini alitaka yule aliyemtuma achinue mbele yake. Alitaka yeye aliyemtuma amuinue mbele yake. Kwa hivyo chochote unaotenda kilio kizuri, muongojea Yesu akuinue. Muongojee yeye aseme. Muongojee yeye akuinue na kubariki. Wewe usiseme. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ni watu 30 walipeleka hospitali, wacha kuongea juu yao. Wacha Bwana akuinue. Wacha Bwana anene juu yako. Wacha akupatie. Maandiko yaniambia kwa yale mema unayotenda, umeweka deni kwa Bwana. Usiongojee mwanadamu akulipa akuambia asante. Kama unaongojea ole wako, ongojea Bwana akulipe. Maandiko yaniambia amekuwekea mpaka wakati wake. Ataposhitiriza ukae na kukula matunda yake. Akuambie ya kwamba hii ndio wakati nitakurudishia yale mema ulikuwa unatendea watu wangu, na yale maovu, yule wa maovu itaonekana ni maovu, kwa sababu maandiko yaniambia ukuia kwa upanga utauliwa kwa upanga, ukitenda mema utainuliwa mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio naona ya kwamba Yesu Kristo aliambia wale alioponya ya kwamba wasinene mpaka unabii utimike. Na wewe fanya yale mazuri mpaka mahali utaweza kufanya. Usiwe na ubaguzi, usio naona ni wapi. Ikiwa ni Mombasa, ikiwa ni Turkana, ikiwa ni Garissa utaokoa wengi, ikiwa utaingia kule Kisii Nyamira uokoe wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ngojea Bwana. Hawezi akakusahau 100%. Kwa yale unamtendea mema, amekuwekea. Amekuwekea na kuthibitishia ya kwamba amekuwekea. Lazima atakujibu. Itaenda bure. Mtu asikudanganye, asikuambie mbona unaharibu hivi na hivi, mbona unafanya hivi na hivi. Hapana, wewe fanya kulingana na uguso wa Bwana, kwa sababu tunaokolewa kwa ajili ya neema. Ikiwa umepata uguso, wewe fanya. Enda mpaka Tasani, fanya vile unaongozwa. Ikiwa uguso wa Bwana imekushika, enda mpaka Turkana, okoa wale waliokuwa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa kuna uguso, hata Kitui ufanye yaliyo mema vile utaongozwa. Wewe muongojee Bwana hatakujibu. Kwa sababu anasema kwa yale mazuri unatenda, anaweka akiba yako. Itafika wakati wa kukujibu. Wewe zidi kuomba, kwa sababu yale yote ni Mungu anayokupea. Kile kidogo unaopeana ndio Bwana atachitiriza kwa kile kidogo. Alichitiriza kwa yule mwanamke, aliona alikuwa na ile senti, hakuwa na mingi. Lakini wale walikuwa mingi walitoa kwa ajili ya kutoa. Lakini yule mwanamke alitoa kwa ajili ya wakati wa kumtafuta uso wa Bwana. Na wewe toa kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tupenda kufundishana yaliyo mema, tujitenge na yaliyo maovu. Jua kwamba katika hema la Bwana kuna taikana mengi sana. Na mengi yanayotakikana sisi, mimi na wewe ndio tutatimiza. Hakuna mtu atatoka kule nje akuja kututimizia.
Kwa sababu kule nje Shetani amechua amenyakua wale hawajui kutiana joto. Lakini wewe unaotambua Yesu Kristo unajua kutoana joto kuliko kuwa baridi. Ambia Bwana akupatie rehema, ndio kuwe na uguso wake. Ndio nafiri kama ni mimi, kama ni yule angekuwa wangu ningefanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua uguso ukucha kwa wakati wake. Uguso ukuchi kwa kila mtu. Nataka niwahakikishie, uguso inakucha kwa wakati wake. Itakuza kwako kulingana vile umejiweka kwa Bwana. Ikiwa umejiweka mbaya, uguso itakuja kwako. Napenda kuambia watu, usikubali neema yako itoke kwa mtumishi. Ikiwa neema yako ilikuwa kwawe, ilipitia kwake, usikubali itoke kwako, kwa sababu utatemwa. Sio yeye atakutema, lakini ni yule aliyomtuma atakutema. Kwa sababu wengi ni ngumu kusema nisamehewe. Ni uongo ama ni kweli? Wengi ni ngumu kusema nisamehewe. Wakiongea wanaona ni kawaida. Wakiongea wanaona wamefika. Wakiongea wanasema ule mtumishi alisahau. Mungu alisahau? Mungu hawezi akasahau. Anajua kwamba ulidhulumu, ulifanya na hivi na hivi, lakini ukisema nisamehewe Baba. Yule kiongozi anaona ni kazi anaendelea izidi kukua. Kwa chini hataki lawama, anaendelea. Na yule aliyomtuma amempatia roho ya uvumilivu. Wewe ukimuona unasema ni kawaida. Lakini hukujua kuna kidondo uliweka ndani yake. Na hiyo kidonda inataka msamaha. Ndio ponye, ndio malaika wa Bwana wasangilie kule mbinguni. Kazi ikuwe zito, kazi ikuwe rahisi. Ndio wakati kazi inakuwa nzito inaondolewe, malaika wanaleta kazi rahisi. Ndio maandiko yaniambia, alipotazama anaona hakuna yule anayekuja kuchukua, kwa sababu wengi wameasi, wameenda kinyume. Hii wakati umepewa mimi na wewe, inafaa tuombe sana. Tumwamini huyu Yesu Kristo, tukae katika yeye. Tuambie Bwana atusamee na atubadilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona kazi maandiko yatuambia kwamba yeye akasema asiambie mtu yoyote mpaka wakati itakapotendeka Nabii Isaya yale alipokuwa ametabiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mwisho, atateta wala atapasha sauti yake, wala mtu atasikia sauti yake njiani. Mwezi ulipopendeka utavunjika, wala utambi utatoka moshi hautauzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba yeye atakuja kama uvumbi, atatulia wala kutoa sauti. Atakuja wakati ufaao, hata harakisha huyu Yesu Kristo ama kuchelewa kuyatenda. Atazidi kuwatenda wakati unaofaa na wakati ule Baba yake aliyomtuma kuyafanya. Ndiye hapa alinena akasema, nitaitia roho yangu juu yake, naye ataangaza mataifa hukumu. Atateta wala atapasa sauti yake, atateta wala atapasa, wala mtu atasikia sauti yake njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo atakuja katika hali ya sauti yoyote ama hali ya kuteta, mbona mna atakuja wakati wake. Kwa sababu yeye anakuja kuikamilisha ile mipango yote alipotuma mtoto wake kuifanya. Kwa hivyo ikiwa wewe umekuwa chombo kumtumikia Bwana, Mtumikie ya kwamba hutamtumikia tena. Tenda mapenzi yake kwa ajili ya kutenda mapenzi yako. Tenda vile yeye anatenda, anataka, lakini sio vile wewe unaongozwa na sauti ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hii mafundisho tunafundishwa vyema. Tunajua ya kwamba njia ya Bwana ni njia nyembamba. Njia ya Bwana ni njia nyembamba, inaweza kukufikisha mahali yako. Iko na milima na mabonde, wenye ataishinda ni yule atasimama katika neno na maombi. Bwana wabariki.
Kwa majina naitwa Samuel Mutua na Nkamaliza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Neema na fadhili zake zitanifuata siku zangu zote za maisha yangu, na mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.
My name is Precious and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 139 verse 13. It says, "You created every part of me, you put me in my mother's womb."
My name is Nomi and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 125 verse 1. It says, "Those who obey the Lord are the which will never be shaken, never be moved."
Yohana 11:35 inasema Yesu akalia machozi.
My name is Shannon and I have a niko na shairi. Kila mwana mwema huwa na heshima, kwa baba na mama huwa na heshima. Ukiwa njiani fikiri moyoni, ujue jirani huwe na heshima. Mzee mpishe, njiani mvushe, pekee usimwache, huwe na heshima. Mtu usimtukane, mabaya usiseme, maneno yapime, huwe na heshima. Shabash.
My name is Joseph Onyancha and I have a song. Children, obey your parents for the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is a command. Obey, obey. Children, obey your parents, for this is a command. Honor your father and mother, for this is a command.
Kwa majina naitwa Ia na niko na wimbo. Wakristo wengi ni kama meli inayozama kwenye bahari, hawaendi mbele, hawarudi nyuma, wao kazi yao ni kuyumbayumba. Wakristo wengi ni kama meli inayozama kwenye bahari, hawaendi mbele, hawarudi nyuma, wao kazi yao ni kuyumbayumba.
My name is Princess Casey Kwamboka Alex, and I have a song. My name is Princess Casey Kwamboka Alex, and I have a song. You are my shine, shine, my only shine, shine. You make me happy, my songs are grace. You never know, dear, how much I loved you. Please don't tell my shine, shine away.
My name is Yvonne and I have a song. Jehovah Shammah, I see you everywhere. Blessed Redeemer, you are the only fill the earth. Everlasting Father, the one who watches me, I put my confidence in Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah. I see you everywhere. Blessed Redeemer, you are the only fill the earth. Everlasting Father, the one who watches me, I put my confidence in Jehovah Shammah. Thank you.
My And I have a song. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukilalamika? Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Nani hata ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukilalamika? Ni nani atakayefanya kazi unapokaa ukinung'unika? Laiti ungejua kwamba ungepoteza wakati. Nani hata ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Tusinyamaze kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mangani, taji letu ngoje la pale. Tusinyamaze kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha taji letu ngoje la pale.
Twendeni tukavune,
Tukiyaweka